Mimi huko tena mimi simo. Sasa nikirudi Chama, sisi Chama huwaga tuna lengo moja.
Kwa maana kwamba nyinyi hamuhitaji tena.
Unajua sisi ili mtu aendelee kubaki na wachezaji wabovu na wazee, huwaga tunachokozoa watoto wa Mudi. Unajua watoto wa Mudi wapo kama gari bovu. Ukiwachokonoa tu wamelipuka. Na ndio maana ukiangalia Ally Kamwe aliwapamba watoto wa Mudi. Akasema bwana, kuna mchezaji tunakwenda kumtangaza anatokea upande wa pili. Tena huyu mchezaji tukimsainisha, tunachukua bango tunaweka karibu yao pale. Watoto wa Mudi kuja kuchungulia, aya Chama. Ndio maana akamvuta akamsainisha pale. Sasa na sisi waga tunasema na mmemaliza. Kwa sababu si waga tunawachokonoa wale kwamba tunamtaka. Kwani msimu wangapi? Huu msimu kama wanne. Yanga wanamtaka nani? Chama. Mwisho wa siku sasa wakiona Chama washamtafutia, yani fika zetu kumtafutia ulaji Chama. Kwa sababu unalipo hela ndogo, sasa tunamtafutiaje nani? Tunamtaka Chama. Watoto mmoja wakimsainisha tunaona pesa anayotaka Chama sasa imekubalika. Yanga anajivuta anaenda kuwachukua kina Aziz Ki, tunajikuta ndani ya msimu watoto mmoja wamebaki na wazee wale wale. Sasa sisi hiyo ndo tekniki yetu hiyo. Kuwabakizia. Sasa anakuja kushtuka ndani ya msimu wamebaki na wazee wale wale, Yanga anaenda kuja kushtuka Yanga mara 30. Kwa sababu Yanga na vijana wana. Na ndio maana mpaka sasa hivi tumemtaka Chama, naona engineer kashaenda kwa kivumbi. Unaona sasa shughuli hiyo. Sasa nikitoka kwa watoto wa Mudi tukiachana na hiyo Kibu Denis ambayo mimi kwa angalizo langu waga na kidogo pale kwa watoto wa Mudi cha nani Kibu Denis. Nikirudi sasa huku kwa Azam FC.
Kwanza hapo hapo kwa Simba Sports Club, Fred Michael, Jobe vipi?
Jobe kaja kwa njia ya vikoba huyo furu wanamuita sui Kobe, sui Kobe. Nani amtaki Kobe, umri umeenda yule. Na huyo mwingine mnamuita sui funga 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 nini? Funga nini? Yule anaitwa nyoka yule. Ana maajabu. Naweza nikasema yule upepo msimu huu umempitia. Yanga tumejifunza, kulikuwa kuna mchezaji mmoja alikuwa anachezea polisi, alikuwa anaitwa ametufunga Nchimbi. Yanga ashajifunza hapo. Nchimbi tunakwenda kukutana, ilikuwa shamba la bibi, akiwa anachezea timu ya polisi. Sawa? Nchimbi peke yake alitupia goli 3. Yanga akasema bwana mchezaji si ndo huyo. Da, Yanga kaingia kinga akamchukua Nchimbi akamsainisha pam, ndani ya msimu mzima ana goli 3. Msimu ulivyokuita wakamgudulia mbala sana na Lima Magimbi yupo Songea kule. Kwa hiyo Yanga ashajifunza hapo hapo. Kwa hiyo Jobe sasa hivi sana na vigoli vile vya kupepea pepea sio vile vitatu vinne vile vya bembeleza mtoto, sisi hatuvitaki. Sisi yule bado sana. Na huyo funga funga namuita nyoka huyo Fred sijui. Bwana wewe. Naweza nikakwambia maana wale walivyomuona tumemleta Gwede Gwede. Maana yule si Ivory Coast yule. Sasa Gwede ametokea Ivory Coast. Sasa wale walivyoona Yanga ameenda kule Ivory Coast wamemchukua Gwede Gwede Master. Mimi napendaga kumuita Haaland. Watoto wa Mudi nao wakafuata nyezo za Yanga ndio wakaenda kumchukua yule funga funga nyoka yule. Sasa sisi uwaga tunamchukua mtu professional, lakini wala wana professional wowote. Subiri msimu ujao sisi watoto wa Mudi pale ninayemtaka ni huyu mmoja tu. Kibu Denis, kama Kibu Denis hamna, tunasema calm down, sisi hatupo kwa wachezaji hao.
Wanasema amesha sign bwana Kibu.
Nani? Na ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi sisi uwaga wao wanatuangalia sisi upepo wetu kwanza tunaenda wapi. Sasa na sisi ili tuwabakizie wazee, uwaga tunawachokonoa wale wachezaji ambao tunaona umuhimu. Ndio maana nimekutajia wakati naanza nimesema pale kwao kuna Kibu Denis pamoja na Chama. Biashara imeisha. Unaona bana? Sasa ukija kwa upande wa Azam ukiniuliza unamtaka nani? Mimi nakwambia nataka wachezaji wawili tu. Kuna mchezaji anaitwa Sultan, ni ndugu Sultan watoto wa baba mmoja, Lucky Dube huyo aka Dube. Yule master, yani hata ukinambia bwana vipi kwa mimi mwanangu sibishi mwanangu. Namwambia engineer. Yani wewe hapo haina haja tena kumuuliza nani. Piga kandarasi miaka 10 hapo. Yule ni mchezaji. Ya, asemjua Dube nani? Ukitaka ujue ubaya wa Dube wauliza watoto wa Mudi. Tena wale watoto wa Mudi wanamuita Dube mme wao, alikuwa anawanyosha kweli kweli Dube. Ndio maana watoto wa Mudi yani ukitaka uwauzi, mchezaji akimnyoa, aya, utasikia lete kandarasi. Alafu nikitoka kwa Dube sasa kuna mchezaji anaitwa Kipe Junior. Yule mwanangu mimi ukinitajia Junior. Yule anaitwa si Junior, Kipe Junior. Kipe Junior. Yaani mimi akiniuliza engineer, rais wa yote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Vipi? Nakwambia mwanangu huyo ni mwamba huyo. Kwa nini mwamba? Nakwambia hicho chuma iko mwanangu, beba iko. Yule ni mwamba. Kwa katika Tanzania hii na wahitaji wachezaji watatu, kwa watoto wa Mudi mmoja, kwa Azamu wafunga wadishi wawili. Biashara nimemaliza. Lakini tukitoka Feitoto Toto Tundu, nimekwambia Feitoto mimi ukiniuliza sasa hivi, kwanza Feitoto iko wapi? Nikwambia bado mali ya Yanga. Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea, Feitoto bado mali ya Yanga. Na ndio maana mpaka sasa hivi Hata klabu yoyote hakuna. Kwa wale ambao wanaujua upeo na mpira wa miguu na sheria za mpira zipoje na hadhi ya mchezaji ipoje, hawawezi kumgusa Feitoto, bali lazima waje organize na Yanga. Yaani kama Yanga bado anamletea ngumu, baba tuko hapa kila siku Ngwale, wewe unakuja nyumbani. Akienda Feitoto timu yoyote bila kuorganize na uongozi wa Yanga, njoo nyumbani uniulize kwa nini Feitoto kaenda timu nyingine bila kuja kwenu sisi. Feitoto haendi kokote. Na ndio maana hata kule aliko bado anaumia. Yaani yale yote yale anajutia. Akiangalia kwanza ameenda kwenye timu ambayo labda kama kukamata ni nafasi ya pili kuitwa pili. Lakini kusema eti ibebe kombe Azam FC aka wafunga madishi kule kapotea. Angalia juzi mpaka anasusa medali. Sasa si ujinga ule. Anateremka bandarini, anakimbia waandishi wa habari. Wewe si kidume wewe. Kaa ongea na waandishi wa habari sasa, uwaeleze. Kwa nini umekosa kombe kwenye ligi kuu? Kwa nini umekosa kombe kwenye FA? Kwa nini? Na kwa nini unafanyaga? Sasa wenzao wanakufanya wamekufunga na kufuri pia. Kwa Feitoto mpaka sasa hivi bado ni mali ya Yanga na sio vinginevyo. Lakini hawa wengine wanaopiga piga bla bla hizi ni kelele za mbu. Tena mbu mwenyewe yuko nje ya neti anapiga kelele wuu. Na maisha ya watoto wa Mudi kama maisha ya mbu, muda huu karuka, muda huu kafa. Waulize mpaka sasa hivi kama bado wanapiga kelele zaidi yetu. Na ndio maana tumefanya parede mbili mfululizo. Muulize mtoto wa Mudi kafanya parede wapi? Alafu ukiwauliza watoto wa Mudi sehemu moja anajitetea. Wanakuambia eti wao ni wababe. Ukiwauliza ubabe wao uko wapi, wanakuambia wao wamebeba kombe la Muungano. Kombe gani kwanza? Mimi ndo nimebeba kombe la Muungano sasa kwa taarifa. Mimi ndo
Ah, bwana wao kombe la nani la Muungano ndo wamebeba kombe la Muungano.
nimekwambia hivi, wala wamebeba kombe la nchi moja tu kutoka Zanzibar. Kwa kombe gani? Ili ngoja.
Ile Muungano wa Tanzania bara na Tanganyika na Zanzibar.
Haya ngoja. Zanzibar na huku Tanzania bara si nchi zilizoungana. Kwa lazima pale zikae bendera zenye rangi mbili, si tunaelewana kwamba Zanzibar kule kama huku sisi tuna kijani, kule Zanzibar wana njano. Kwa ili nchi zione kabisa zimeungana ziko mbili, hata kwenye rangi pale nitakuwa ziwe mbili. Sasa watoto wa Mudi wamebeba bendera ya nchi moja ina rangi ya njano tu ambayo ni Zanzibar, haya kijani iko wapi? Niulize mimi kwa nini nimekwambia nimebeba kombe la Muungano. Mimi nimebeba kombe la Muungano kwamba lina bendera moja lakini yenye rangi aina mbili. Ya kijani
Kombe gani? Ile kombe la FA? La CRDB?
ngoja nakutolea. Hii hapa tusiende mbali. Ligi kuu imefanyikia wapi?
Hii Tanzania bara.
Tanzania. Na kombe nimechukulia wapi?
Tanzania
Tanzania bara. Sasa inachukulia ndo kijani ambao ni hii hapa. Kijani hii hapa. Sawa eh? Sawa. Si nimebeba kombe la NBC limefanyika Tanzania bara na mtoto wa Mudi alikuwepo, Azam alikuwepo, ni Tanzania bara. Tumefanyikia Tanzania bara na kombe nimechukulia Tanzania bara. Uongo ni kijani. Sasa tunakwenda kwenye kombe la CRDB Federation Cup, kombe la benki hili hapa. Limefanyikia wapi finali? Ngoja. Limefanyikia wapi ili kombe? Watoto wa Mudi sitaki kutuambia sisi wame. Limefanyikia wapi?
Imefanyika Zanzibar.
Finali imefanyikia wapi? Sasa mimi sasa nachukua hii njano njano, hii njano njano, njano njano hizi hapa naunganisha kwenye ukijani huu hapa. Kwa mimi ndo nimebeba kombe la Muungano lenye njano na kijani. Njano na njano, njano ni Zanzibari ambayo ni kombe la CRDB Federation Cup au kombe la CRDB Bank ambao limefanyikia Zanzibari. Hiyo ni nchi ya kwanza ya njano. Ya kijani ni kombe la NBC ambao limefanyikia wapi? Tanzania bara. Kwa mimi ndo nimebeba makombe ya Muungano, sio yeye. Yeye kabeba kombe la nchi moja tu na timu.